E bwana, mambo vipi? Natumai uko poa. Mi mwenyewe niko poa kinoma noma. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tunakusihi fanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa update na kila video mpya ambayo tutakuletea. E bwana, leo tuna product ile pale mbele kama unavyoona, tutaenda kukuelezea kuhusu madhaifu yake, ubora wake na jinsi gani inaweza ikatumika ama ikafanya kazi. Kwa hiyo karibu kae nasi mwanzo hadi mwisho wa video hii. E bwana, leo tuna product kama nilivyokuambia awali. Hizi jamani mnaziona hapa, hizi ni pasi za kunyoshea nguo, isipokuwa hizi ni ya Kichina. Kwa hiyo huenda pengine ni ngeni machoni mwako, ama huenda pia umeshawahi kukutana nayo njiani, madukani, lakini hujawahi kufahamu kuhusu. Sasa leo wacha tukujuze machache ambayo tumegundua kwenye hizi pasi, ili na wewe ujifunze kupitia sisi. Karibu. Kwanza kama nilivyokuambia, hii jamani ni pasi na show yake kama mnavyoona kabisa iko fresh. Hii jamani ni ya plastiki, imetengenezwa kwa material ya plastiki, alafu hapa mbele pana aluminium, na hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaishika kama unavyoona. Hii jamani inatumia waya direct, sio ya kuchaji kama wengi wanavyodhani. Hii unachomeka kwenye waya na unatumia kama zilivyo pasi za kawaida. Kwa hiyo unalaza nguo yako, unapiga pasi yako fresh kabisa. Hii pasi pia jamani inaingia maji ama inatumia maji kama wengi tunavyozipenda sasa hivi. Kwa hiyo sehemu yake ya kutilia maji ni hii hapa ambayo unaiona hapa tumekitoa. Kwa hiyo hii sehemu yake ya kutilia maji. Kwa hiyo humu umewekewa pia kwenye box yake umewekewa keni hapa. Hii ndio keni yake ambayo unaweza ukakisia maji yake. Kama unavyoona, unachukua hii unajaza humu, unachomeka hapa. Ukimaliza unafunga pasi yako fresh. Hakikisha unaibana vizuri kabla hujipigia, kwa sababu unajua hizi mara nyingi zinakuwa zinafoka. Kwa hiyo unaibana vizuri hapa, haina shida. Unapiga pasi kama kawaida, na ukihitaji kuruhusu maji yatoke, basi ni hii button unayoona hapa juu. Unabonyeza hii, unanyoshea. Sasa kitu kizuri kwenye hizi pasi ni kwamba ni ndogo kama unavyoona. Kwa hiyo ni rahisi kubeba kwa wale watu wa kusafiri, watu wenye mishemishe kali, wanafunzi wale wa boarding, sio mbaya, unaweza ukabeba popote pale. Kama unavyoona ni ndogo tu, haichukui nafasi kubwa na wala sio nzito. Na pia material yake ni mazuri, kwa hiyo unaweza ukaenda nayo popote pale kwa sababu ina show nzuri kama unavyoona, wala hazina shida yoyote. Lakini pia kama mnavyoona ni pasi ambayo iko simple tu, wala haina mambo mengi. Lakini pia sasa tukienda kwenye upande wa changamoto zake, hii pasi jamani ina changamoto moja. Kitu cha kwanza ni pasi nyepesi sana kwa wale ambao wanatumia nguo zile aina ya majinzi. Huwezi ukatumia ukapigia jinzi yako hii. Mara nyingi zimetengenezwa hizi jamani, unaweza ukapigia nguo nyepesi nyepesi, mfano uniform ya shule kama zile za watoto ama uniform za kazini. Kifupi nguo nyepesi nyepesi, sio nzito. Kwa nguo nzito jamani, unaweza ukapiga asubuhi mpaka jioni na wala isipate mabadiliko na ikarudi vile vile kutokana na jinsi zilivyotengenezwa. Kitu cha pili ni kwamba ni nyepesi pia kwenye moto. Mara nyingi hizi huwa sio imara, ni pasi za luxury tu, sio imara, just in show. Kwa hiyo unaweza ukatumia ukapigia nguo zako vizuri, lakini unatakiwa ufahamu sio kwamba ni product imara, hapana. Hizi ni nyepesi sana sana sana. Na la tatu ni nyepesi pia kwenye kuungua. Mara nyingi inakuwa ni hivyo, inakuwa ni nyepesi kwenye kuungua. Kwa mfano umechomeka muda mwingi na nini, mara unasikia imeshika moto. Na kitu chingine ni kwamba inachelewa sana kupata moto, yaani mpaka ukihitaji kupigia inabidi uiwashe pengine nusu saa kabla ama dakika 15, halafu ndio uje upigie. Lakini ukisema unawasha hapa hapo, pengine usubirie kwa dakika 5 6 upigie, hata ukipiga huwezi kupata matokeo yoyote. Kwa hiyo ni pasi nzuri kama unavyoona kwenye umbo, kwenye show ziko vizuri, lakini kama unahitaji kununua basi sikushauri kwenda kununua kama wewe utakuwa ni mvaaji wa majinzi, ila ni kama unahitaji tu ya kumpigia mtoto kwenda shule, basi ni nzuri kwa sababu ni rafiki kwa umeme pia, wala haitumii moto mwingi, lakini madhara yake kama nilivyokuambia Ni hayo, nyepesi, huwezi ukapigia nguo za jeans zile nzito nzito, na la pili ni rahisi sana kuungua na ni nzito pia kwenye kushika moto. Kwa hiyo kama unahitaji unaweza ukazipitia madukani, zinapatikana jamani. Na kama utakuwa unazihitaji kutoka kwangu mimi, basi unaweza ukanicheki pia utapata. Kama ni kwa nguo nyepesi, wala haina shida, unaweza ukatumia pasi yako vizuri tu, na naamini pasi ni matunzo, ukitunza vizuri unaweza ukadumu nayo na ukapata miaka mingi zaidi. Kwa hiyo karibuni sana, tuendelee kukujuza product nyingine tutakuletea soon inshallah. Muhimu usisahau kusubscribe ili tuendelee kukujuza.